Nyota inawatangulia mpaka Bethlehemu mtoto alipozaliwa. Ni maombi yangu leo, nyota yako iwatangulie watu wema, wenye kazi, wenye tenda, mpaka ulipo katika jina la Yesu, mpaka ulipo katika jina la Yesu. Biblia inasema nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasirudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Walipofika wakafungua, wakatoa hazina zao. Kumbe hazina za huyu mtoto zilikuwa zimeshikiliwa na mamajusi. Kuna watu wana hazina zako, lakini inahitajika nyota iwaongoze mpaka wewe ulipo. Sasa hawa wanasema walipoiona nyota wakaingia ndani wakafungua. Kumbe watu hawawezi kutoa hazina yako kama nyota yako haijaonekana. Kuna hazina zako, kuna fedha, kuna mali, kuna mafanikio yako yako mahali watu wameshikilia, hauyapati kwa sababu nyota yako haijaonekana. Leo ngapi nasema nyota yangu lazima ionekane? Ina mkono wako juu. Mshukuru Roho Mtakatifu. Sema asante Roho Mtakatifu. Sema asante Roho Mtakatifu. Sema nakushukuru. Sema asante Roho Mtakatifu. Sema asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya siku ya leo. Maana leo ni siku yangu. Leo ni siku yangu. Leo ni siku yangu. Leo ni siku yangu. Leo ni siku yangu ya kupokea nyota yangu. Leo ni siku yangu ya kurejeshewa nyota yangu. Leo ni siku yangu ya kumiliki nyota yangu. Leo ni siku yangu ya kushika nyota yangu. Leo ni siku yangu ya kurejeshewa nyota yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hebu tikisa mikono yako. Fanya tikisa namna hii. Tikisa tuone kazi inayotokea. Tikisa.